Yes bwana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na hii ni Bahigeze Media. So kusubscribe, like, vile vile kushare na comment. Bwana, baada ya dabi ya Kariakoo kuahirishwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 2025, nikasema moja kwa moja nitinge hapa Kongowe Kibaha kwa washikaji zangu nije nizungumze nao, wao wanasema nini? Bwana, mambo vipi blaza?
Bwana safi safi.
Bwana simama bwana, tupige story, mambo yanakuaje hapa?
Bwana kama kawaida, niambie ndugu yako.
Fresh, wewe ni gusa achia au baya bora?
Ni bwana mzee wa ubaya ubwela Kongowe, mzee wa pweza hapa.
Au sio?
Eh.
Mwanangu, tumeona kabisa kipute cha leo kimeahirishwa pale Benjamin Mkapa.
Ndio.
Wewe umejisikiaje kama shabiki wa Ubaya Ubwela?
Mimi kama shabiki wa ubaya ubwela, kwa upande mwingine mimi mwana michezo, sio tu ubaya ubwela, mimi ni mwana michezo. Kwa upande mwingine imetuasili wa mashabiki. Sio tu sisi ambao hatujafika katika Benjamin Mkapa. Kuna watu wamelipa tiketi zao, wametoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali kutazama game kubwa. Lakini sasa kitu kilichofanyika kwa klabu zetu hizi mbili, mimi si laumu Simba wala si laumu Yanga, lakini na walaumu wasimamizi wa mpira wa Tanzania, ikiwemo ni TFF, kwa sababu wao ndio wana jukumu la kuendesha mpira wa Tanzania. Ilikuwaje watu wakazuiliwa kufanya mazoezi? Moja. Jambo la pili, ilikuwaje Simba wakagomea matokeo, kugomea mechi ikiwa mechi ni lazima ichezwe na tarehe ilishapangwa toka muda, sijui unanielewa? Ila sasa ili jambo liishi, inabidi TFF ichukua hatua kali zinazostahiki kuhusiana na mpira wa Tanzania Ikiwa inaendelea kupoza poza.
Kabisa.
Umeiona taarifa walioitoa TFF? TFF wametoa taarifa kwamba Simba haikutoa taarifa kwa sehemu husika kwenda kufanya mazoezi muda huo. Na Simba ilikuwa TFF inafahamu kwamba Simba lazima ifanye mazoezi. Ilikuwaje ikazuiliwa? Na wale waliozuia ni wakina nani na wana mamlaka gani kwenye mpira wa Tanzania? Inakuwaje wanazuia kitu kama hicho? Kwa hiyo wao ni wakina nani wanaharibu mpira wa Tanzania? Inafikia kipindi watu wanashindwa kupata furaha, watu wametupa nauli zao, watu wamepoteza muda wao, ikiwemo mimi mwenyewe napoweza kupoteza muda wangu kwenda kwenye banda umiza. Nilikuwa naweza kuacha kazi leo kwa ajili ya mechi kwa sababu ni mechi kubwa. Lakini sasa mwisho wa siku tumeshindwa kupata furaha tuliokuwa tunaitaka. Sisi kama wana Simba limetuumiza swala la jana, lakini pia na mimi limeniumiza mechi ya leo kugairishwa. Swala hili lote linaenda kwa TFF. TFF inatakiwa isimamie mpira kwa mamlaka na sheria zilizopangwa.
Lakini nasikia kwamba Ubaya Ubwela umeingia na basi moja ambayo ilikuwa ieleweki, nasikia mambo kama hayo.
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno, lakini basi la Simba umeliona. Nafikiri clip zimeonekana, basi la Simba limeonekana, na wewe haikuwa sababu ya hao mabausa au watu waliowekwa, sisemi kama ni Yanga, ila watu waliowekwa kuwazuia uongozi wa Simba na wachezaji kuingia uwanjani. Tayari wao wametudisturb sisi. Hatuwezi kucheza mechi mpaka hapo. Yaani kiufupi na mimi naweza nikaungana na timu yangu kwa sababu huwezi kudisturb. Tumefikia kipindi tunashindwa, wachezaji wanatoka mchezoni. Kesho mechi, leo inabidi nifanye mazoezi ya mwisho na inafahamika lazima nifanye mazoezi. Kwa nini wanizuie? Inawezekana walikuwa wanaogopa ndio maana wakazuia. Yaani walifanya kusudi wakijua hatutocheza mechi kwa sababu walijua sisi tulifanyiwa hilo tukio Mwanza. Unakumbuka mwandishi, unakumbuka Mwanza?
Vizuri kabisa.
Tulifanyiwa hilo tukio, kuna adhabu yoyote iliyotokea kwa timu ya Mwanza? Kuna adhabu yoyote? Kwa hiyo wanatuzoea.
Bado
Huyu ni ubaya ubwela na utaendelea. Tutafanya hivi na hatutocheza mechi yoyote kuanzia sasa hivi.
nasikia kwa sababu Che Malone hayupo, nasikia baadhi ya
Hapana, sisi tuna watu. Mwenyewe unafahamu pale kuna kitasa kipo pale nyuma. Au kijui mwandishi?
Nakijua kabisa.
Kama unakijua sasa kuna haja gani sisi ya kugairisha mechi?
Bado tunashangaa.
Wanajua tuna vijana na wanajua shughuli ya Mpanzu. Mpanzu walishajua kwamba yule mtoto atapimwa umri na atakimbizwa kama kitu gani. Yaani haiwezekani, walijua.
Bwana, nipo nakuja hapo. Mambo vipi?
Safi safi.
Mambo yanaenda.
Yanakwenda kama kawa tunaiona.
Naona umepigilia uzi kabisa siku ya leo. Lakini naona mambo yamegoma bwana.
Yagome kivipi?
Pale kwa Mkapa pale hamna kitu kabisa.
Mimi ambacho nataka kuongea, Tanzania tufikie, tuangalie mpira unakwenda kwa kasi. Tusizoee zoee mambo ya kipumbavu kama haya. Hayafai. Mpira unakwenda kwa kasi. Tuangalie wale Sikawia kama ameshindwa kazi aache. Alikuwa ni wa kutoa kauli jana tu mapema. Mapema tu uwanjani pale. Inakuja kuwa kama haya. Watu wanakuwa wamelipa nauli, wametoka wapi, wametoka wapi Tanzania mbali mbali. Watu wametoka mbali. Mpaka leo hii unakuja kuona vitu kama hivi. Hatutaki vitu kama hivi. Kama wameshindwa kuendeleza mipira, wajiweke pembeni, wapo watu wa mipira waweze. Ni hilo tu.
Bwana fresh.
Baridi babu.
Naona umeongea kwa hisia kali kabisa.
Amani babu.
Unaenda kwa Mkapa?
Mimi Utaendaje na wakati taarifa zimetoka tokea asubuhi?
Toka asubuhi.
Toka asubuhi.
Unaona kabisa niache navyo.
Inawezekanaje?
Kabisa.
Inawezekanaje? Wametuumiza wapenda soka, wametuumiza. Wallace Karia kama hawezi abaki chini, achane nao mpira Tanzania ndivyo hivyo.
Kabisa. Hamna noma.
Baridi mwanangu.
Naona ubaya ubwela.
Ubaya ubwela na utaendelea ubaya ubwela.
Nakubali. Wewe mshikaji wangu, narudi tu kwako mwanangu sasa tupige story.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unataka kipi kifanyike sasa kwa haya mambo yote ambayo yanaendelea?
Kitu cha kufanyika mpaka hivi sasa, sheria zipo, kanuni zipo. Tuangalie wapi waliofanya makosa. Kama Yanga anahitajika kuadhibiwa, adhibiwe. Kama Simba anahitajika kuadhibiwa, adhibiwe, sio kwa milioni 5 5, milioni 5 ndugu mwandishi, hata mimi na uwezo kuitoa.
Toa kabisa.
Inatakiwa apokonywe zaidi ya pointi hata 15 ili tujifunze, ili ubaya ubwela uendelee.
Alafu mkomboa nyama
Kama Yanga akafanya kosa, apokonywe pointi, sio niambia apewe milioni 5. Milioni 5 hata wewe mwandishi unaitoa.
Toa kabisa.
Watu wanalipwa shilingi ngapi? Milioni 5 hela, milioni 10 hela. Watu wana uwezo wa kutoa milioni 10, hata milioni 30 kwa ajili ya furaha, lakini wakipokonywa pointi itauma zaidi.
Joka hivi kwenye kabisa.
Eh bwana, mimi naumia, naumia, naumia kwa sababu timu yangu nimeshapoteza mara nne na nimeshapoteza mara nne. Nilikuwa nakuja kwa spidi, nilikuwa nakwenda kumpasua, nilikuwa nakwenda kumuumiza. Alikuwa na njia ya kutokea klipu hii, alikuwa hana njia ya kutokea, na vijana wanapambana na wanaijua kazi.
Oh, game ilikuwa mshaiona game.
Game ilikuwa nyepesi, Tulishaichungulia game nyepesi, alikuwa anakufa nyingi huyu, alishajua tano zinarudi na alishagundua kwamba naenda kudhalilika.
Nyepesi kabisa.
Katika kipindi hichi angedhalilika, angepata tabu, alikuwa hana kwa kukimbilia. Kimataifa washamtoa, anakimbilia wapi? Atakimbilia wapi? Sisi ndio ubaya ubwela, na tutaendelea na tutazidi, na tunasema hivi, sio mechi yake tu, sio mechi hii tu, wasipoadhibiwa wale hatuchezi mechi yoyote. Nitakuja taifa, nitaenda kuongea karibu pale na Wallace Karia kabisa, nisikie hatuchezi mechi yoyote tena.
Hamna noma.
Tunaenda Zanzibar, nayo ni Tanzania.
Eh bwana, hayo ni maoni ya mashabiki toka hapa Kongowe Kibaha. Wameongea kwa jazba, wameongea kwa nguvu zaidi kwa ajili ya kupaza sauti kwa viongozi wa TFF, lakini katika bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Eh bwana, usisahau kufuatia Clouds Media, lakini vile vile usisahau kufuatilia Bahigeze Media kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kushare vile vile tuweze kupata watu wengi kupata taarifa hizi ambazo tunaziweka kila siku. Andrew Nehemia hapa, tukutane hapo kesho tena kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo.